Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024, juma la pili mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Karibuni sasa tusikilize Injili. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu tukiongozwa na dhamira kuu isemayo utakatifu unawezekana. Awali ya yote tuone maana ya neno mtakatifu. Mtakatifu ni mtu ambaye ameishi kishujaa katika imani na ameonekana mwaminifu kwa neema ya Mungu. Kwa kuwatangaza watakatifu waamini fulani, yaani kuwatangaza rasmi waamini hawa kwamba wameishi kishujaa na wameonekana waaminifu kwa neema ya Mungu, kanisa linakiri nguvu ya Roho wa utakatifu aliye ndani yake na anayeshikilia tumaini la waamini, akiwapa watakatifu ambao ni mfano na waombezi. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 828. Kanisa linapowakumbuka mashahidi na watakatifu wengine katika mzunguko wa mwaka, latangaza fumbo la Pasaka ndani ya hao walioteswa pamoja na Kristo na kutukuzwa pamoja naye. Lawaonyesha waamini mifano yao inayowavutia wote kwa Baba kwa njia ya Kristo, na huwaombea fadhili za Mungu kwa njia ya mastahili yao. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1173. Hivyo tunapata maana nyingine ya watakatifu, yaani hawa ni watu walioteswa pamoja na Kristo na kutukuzwa pamoja naye. Watakatifu ni watu wa kawaida kabisa, ni wadhambi waliotubu na kumwongokea Mungu. Leo hii wamekuwa marafiki zake wa karibu. Watakatifu ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu katika maisha yao. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, Wakristo wote wana dhamana ya kuanza safari ya utakatifu wa maisha. Kwa kuadhimisha siku za kuzaliwa mbinguni kwa watakatifu, kanisa linatangaza fumbo la Pasaka linaloonekana katika watakatifu walioteswa pamoja na Kristo Yesu na kutukuzwa pamoja naye. Kanisa linawaonesha waamini mifano yao inayovutia wote kwa Baba kwa njia ya Kristo. Pia kanisa linawaombea fadhili za Mungu kwa njia ya mastahili yao. Rejea Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Constitutio juu ya liturujia namba 104. Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 1 Novemba anaadhimisha sherehe ya watakatifu wote. Ni wito na mwaliko kwa waamini wote kuchuchumilia utakatifu na ukamilifu wa maisha kama Baba yao wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa kujivika moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu, daima wakijitahidi kumwilisha matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yao, pamoja na kukimbilia huruma na upendo wa Mungu ambao hauna mipaka. Sherehe ya watakatifu wote ilianzishwa na Papa Bonifasi tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 605 ili kuwakumbuka na kuwaenzi waungama imani na wafia dini. Sherehe hii ikafanyiwa marekebisho na Papa Gregori wa tatu kunako mwaka 731 na hivyo kuanza kuadhimishwa rasmi tarehe 1 Novemba. Kumbe leo kanisa linapofanya sherehe ya watakatifu wote ni mwaliko wa sisi sote tulio bado hapa duniani kuona kwamba hata sisi tunaweza kuwa kama wao, kwa sababu watakatifu tulionao leo walikuwa binadamu kama sisi. Kama tulivyosikia somo kutoka kitabu cha Ufunuo, mkutano mkubwa Yohane aliouona wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na kwamba hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, na wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Wapendwa wa taifa la Mungu, tuone maana chache za kufua mavazi katika damu ya mwanakondoo. Kwanza, tafsiri ya haraka kabisa ni kwamba chochote kinachofuliwa ni kichafu. Dhambi ni uchafu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama watoto wa Mungu tunachafuka pale tunapotenda dhambi, na sabuni pekee ya kutufanya tuwe safi ni sakramenti ya upatanisho, yaani kitubio. Wengi wetu siku hizi wanapochafuka kupitia dhambi wanakimbilia kwenye mambo ya kidunia kama vile unywaji wa pombe kupita kiasi, utumiaji wa madawa ya kulevya pamoja na anasa mbalimbali za kidunia, na kumbe wanakimbilia huko wakidhani watakuwa safi, yaani kupata kitulizo, na badala yake wanajiongezea shida na matatizo na wanazidi kuchafuka. Wapendwa katika Kristo, matendo kama hayo yanachafua vazi jeupe tulilopokea wakati wa ubatizo. Wakati tulipopata ubatizo, tulipokea vazi jeupe na tukaalikwa kulitunza vazi hilo katika hali ya usafi hadi mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Kumbe tujitahidi kulitunza vazi hili kusudi siku moja sisi pia tujipatie utakatifu. Tafsiri ya pili ya kufua mavazi yetu ni kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, kama tunavyosoma katika waraka kwa Waefeso sura ya 4 aya 24. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Utu wa kale ni ule usiotambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, nguvu zake, fadhili zake, upendo wake, baraka zake na thamani yake. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa siku hii ya leo tuvae utu mpya, yaani daima tuwaze na tutende katika haki na utakatifu wa kweli. Katika Injili tumesikia Yesu akifundisha juu ya heri 9. Katika heri hizi anaongelea juu ya maskini wa roho, wenye huzuni, wapole, wenye rehema, wapatanishi na kadhalika. Haya yote yawe yanafanywa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu na si kwa ajili ya uvivu, uzembe na woga wa kutokusema pale tunaponyanyaswa, hatimaye tunabaki tukihuzunika. Tunapofikiri juu ya neno maskini katika Injili, haimaanishi ukosefu wa mali, nguo, chakula na kadhalika. Umaskini unaozungumziwa hapa ni umaskini wa roho, hali ya kujiona muhitaji wa neema ya Mwenyezi Mungu, yaani tunamhitaji Mungu katika maisha yetu na hatuwezi kuishi bila yeye na bila msaada utokao kwake. Usemi huo una maana ya kwamba Injili haiungi mkono umaskini wa kidunia. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 12, na nukuu: kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Kumbe somo hili linatutaka tuwajibike kusudi tupate mahitaji yetu. Hivyo wapendwa, sherehe ya watakatifu wote ichochee hali mioyoni mwetu ya kutenda mema daima, tukiongozwa na tumaini la kwamba hata sisi tunaweza kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Basi tuzidi kuomba neema ya Mungu itusaidie kuishi kikamilifu na mwisho tuupate uzima wa milele. Watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Daniel Nyakasi kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.